Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa hakuna mpango mahususi wa bima ya afya kwa kundi la wafungwa. Katika kuhakikisha kuwa wafungwa wanapata haki yao ya msingi ya kupata huduma ya afya, serikali imeweka utaratibu maalum wa kutoa huduma za matibabu kwa wafungwa katika magereza mbalimbali nchini kupitia vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakamilisha mswada wa bima ya afya kwa wote ambapo utapokamilika utakuwa suluhisho ya upatikanaji wa huduma za afya kwa makundi yote ya kijamii yakiwepo wafungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kutoa huduma ya afya bure kwa wafungwa. Lakini kwa kuwa waziri amekiri kwamba suluhisho la matatizo yote ya afya ni kupitishwa kwa mswada wa bima ya afya. Je, changamoto wanazokutana nazo kwa sasa wafungwa juu ya huduma za afya, serikali hiyo ni haja ya kukaa na kupitia utaratibu ambao imeweka kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini nianze kwa kusema kwanza ni wakati mwafaka sisi wabunge na sisi viongozi wote kujirudi na kutafakari kwa makini, kutafakari mswada wa bima ya afya kwa watu wote. Moja hiyo. Lakini kwa leo tu ukienda pale Mirembe wako wafungwa wa namna hiyo zaidi ya 270 na wanahudumiwa na wanapewa tiba bure na serikali. Lakini pia kweli kumekuwepo maeneo kama unavyosema Mheshimiwa mbunge, ambayo wakati mwingine akifika mfungwa anatakiwa kupewa huduma, anapewa zote bure, lakini kuna dawa inakosekana, saa ingine ndugu anatafutwa kununua hiyo dawa iliyokosekana. Waziri wa Afya ameshatoa maelekezo kuhakikisha kwa kutumia watu wetu wa ustawi wa jamii, mfungwa huyo anapitia kwenye taratibu, hata kwenye mapato ya ndani mfungwa huyo anatafutwa dawa, wakati tukishirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kuona tunafanya nini ili hilo tatizo lisiwepo.
Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Wakati tunasubiri mswada wa bima ya afya kwa wote, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata bima ya afya wasio na uwezo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nilitaka kumwomba mbunge, mimi na yeye tusisubiri mswada wa bima ya afya, tuusukume kwa pamoja tuhakikishe unatokea. Lakini pia ukweli ni kwamba ndio maana kila hospitali yetu anakuwepo mtu wa ustawi wa jamii. Kazi yake ni kuhakikisha watu wa namna hiyo wanashughulikiwa na wanapata huduma. Lakini hao walemavu, Mheshimiwa mbunge, hakuna ambaye hana uwezo ambaye amekosa huduma.